Mkali wa pasi za mwisho ndani ya kikosi cha Yanga na mkali wa utupiaji ndani ya ligi kuu bara Aziz Ki, ambaye alifunga jumla mabao 21 huku mguu wake wenye nguvu ukiwa ni ule wa kushoto. Inatajwa kwamba amemalizana na mabosi wa Yanga kwa kupewa dili la miaka miwili. Dili lake la miaka miwili ambalo amepewa mwamba Aziz Ki linatajwa kwamba kunakuwa kuna ongezeko la mshahara pamoja na marupurupu mengine, kwa kuwa kuna ofa zaidi ya mbili ambazo zilikuwa mezani, ikiwa ni pamoja na timu kutoka Pyramid pamoja na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini ambayo ilikuwa inamhitaji kwa ukaribu mwamba Aziz Ki. Taarifa zinaeleza kuwa mwamba Aziz Ki amekubali dili la kusaini miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo mshahara wake unatajwa kuongezwa kutoka milioni 22 na kufika zaidi ya milioni 30. Hivyo atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakunja mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kinanolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Inaelezwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinamtaka ndani ya Bongo ni pamoja na Simba, ambao wao walikuwa wanatambua kwamba watamchukua mchezaji huyo bure kwa kuwa mkataba wake ulikuwa umegota mwisho mwishoni mwa msimu wa 2023-24. Ni swala la kusubiri na kuona itakuwaje. Naitwa Lunyamadi Zomluka, a boy from Njombe place to be.